Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana siku ya leo and kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuiona. Unajua ni watu wangapi ambao walilala jana hawakuamka? Unajua ni watu wangapi ambao wameamka alafu wako hoi? Eh? Lakini wewe na mimi tumeamka, tuna amani, tuna furaha, tuna afya, tuna nguvu, tuna uwezo wa kuelewa, tuna akili timamu na bado tuna kiu ya kumtafuta Mungu. Hiyo ni neema ya ajabu. Yaani ni neema ya ajabu sana na usichukulie kirahisi. Uwezo wa wewe kuamka tu asubuhi ukiwa unajitambua, ukiwa na afya njema, ukiwa na amani, ukiwa na furaha, ukiwa na shauku ya kuiona hii siku mpya ambayo Mungu ameifanya na shauku ya kutimiza yale malengo yako. Yaani hicho tu kinatosha kabisa wewe kuona kwamba umependelewa, umependelewa. Kwa nini usingekuwa wewe ndio hujaamka? Kwa nini isingekuwa wewe ndio umeamka una huzuni? Lakini wewe umeamka una amani, una furaha, una afya njema. Yaani Mungu amekupa kile unachokihitaji ili kutimiza kile ambacho amekuumbia kukifanya kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo basi itazame hii siku ukiwa na nguvu, ukiwa na shauku, ukiwa na matarajio, ukiwa na ushindi ndani yako. Usitazame kwa kusikitika, usitazame kwa kukata tamaa, usitazame kwa kuvunjika moyo, wala usitazamie kwamba itakuwa ni siku ya kushindwa. Itakuwa ni siku ya kushinda sana, kwa sababu tayari wewe ni mshindi. Yaani unafanya shughuli zako ukiwa katika upande wa washindi, tayari ni mshindi, yaani ushindi uko guaranteed kwako. Hivyo basi, anza siku yako ukiwa na nguvu, anza siku yako ukiwa na amani, anza siku yako ukiwa na matarajio makubwa kwamba by the end, mwisho wa siku utakuja useme hakika Mungu amenisaidia, hakika yeye ni nini? Ni Ebeneza, kwa sababu umemwona akikupigania katika siku nzima. Kwa nini ninaitamka siku? Kwa sababu siku ndio inatengeneza wiki, ndio inatengeneza mwezi, ndio inatengeneza mwaka, na ndio inatengeneza maisha yako yote. Kwa hiyo ukiichezea siku moja, umechezea sehemu kubwa sana ya maisha yako, kwa sababu uamuzi wako wa leo ndio utategemea maisha yako ya baadaye itakuwaje. Yaani haijalishi huko nyuma ilikuwaje, lakini leo yako unaitumiaje? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza, leo yako unaitumiaje? Jana inawezekana ulikosea, lakini leo yako una nafasi nyingine. Kitu kizuri kuhusu Mungu ni kwamba anatupaga nafasi nyingine kila itwapo leo. Ndio maana anatupaga siku mpya kila siku, kwamba tuna uwezo wa kuanza upya kila siku, kila siku. Pata picha, kila siku. Yaani kila baada ya masaa 24 unapewa uwezo wa kuanza upya. Kila baada ya masaa 24 unapewa uwezo wa kuanza upya kitu. Ndio maana inaitwa siku mpya, haitwi sio mwendelezo wa siku ya jana, ni siku mpya, ina tarehe mpya, masaa yanaanza sifuri. Amen. Yaani ukishaelewa hilo, utaianza siku ukiwa na matumaini sana, utaianza siku ukiwa na matarajio makubwa. Yaani saa haziendelei 25, 26, 27. Yaani tunapomaliza yale masaa 24, useme sasa ili ni saa la 25, la 26, hapana, inaanza sifuri, moja mpaka tena 24. Ina maana unapewa tena nafasi nyingine ya kuanza nini? Ya kuanza moja. Hivyo basi, amka, anza, arise. Biblia inasema katika Isaya sura ya 60 kwamba amka na uangaze, nuru yako imekujia. Nuru yako imekujia, amka uangaze. It is a new day, it is a new season, it is a new chapter and it is a new beginning. Mungu